Maisha ni fumbo. Mtumishi wa Mungu, wakati mwingine unapokuwa unapanga kumjadili mwenzio ama kumuona kwamba hatafanikiwa, hebu jifunze na kuelewa kuwa kwamba maisha ni fumbo. Leo na kesho Mungu amemwandalia baraka. Yule unayemuona hawezi kukufaa ndiye atakayekufaa kesho. Wakati mwingine kuna mahali inaonekana kwamba hawezi kukusaidia chochote. Ukisoma habari za Yusufu, ndugu zake walimdharau. Ndugu zake akaona kwamba hawezi kufanya chochote, lakini ndiye alikuja kuwa msaada baadaye. Mungu alimtumia. Tuko kwenye mambo ya kuangalia. Kuna watu wanajichukulia kwamba wanahukumu mtu tayari maisha anayoyapitia hawezi kuwa msaada. Ndivyo ilivyo hata kwako leo unayeniangalia na kunitazama. Yawezekana kuna mtu na mdharau, yawezekana kuna mtu namunenea mabaya, unasema hatoendelea, unaweza hatafanikiwa. Lakini wacha nikwambie mtumishi wa Mungu mchana wa leo, yawezekana huyo huyu naye mdharau kesho ndiye atasaidia watoto wako, kesho ndiye atajitolea damu kwako wakati umeishiwa, kesho ndiye atasaidia watoto wako na ndugu zako, kesho ndiye atasomesha watoto wako, kesho ndiye atalipa madeni ambayo uliyaona kwamba atakuwa mzigo wakati ulimdharau. Maisha yanapofika hatua ya kufanya mabadiliko, Mungu akifanya jambo, hebu chunga yale unayoyasema, kwa sababu kesho yake hauitambui. Jifunze kuwa na muda wa kusubiri wakati Mungu yuko kazini, maana hajamaliza bado anatenda. Aliyetenda kwa wale atatenda na kwangu, atatenda na kwako, na kwa yule yule unayemdharau atamtendea muujiza. Ipo siku utamkumbuka kwamba Mungu alisimama naye. Wakati mwingine Mungu wa mbingu na nchi akubariki. Amen.